So baada ya kufanikiwa kwenye upande wa nini wa kufanya operation zote kwenye upande wa expense except kwenye upande wa query pale kwamba user anaweza kafilter kutokana na labda na siku na mwezi, tutairudia ile, tutarudia. So tunaenda kwenye sehemu ya nini kwa user kwenye authentication kwamba user aweze kulogin pia kusign up. So tukija hapa sehemu ya user tunasema server.js, si ndio? So server.js nakuja hapo user hapo, tunakuja sehemu ya ku sign in, si ndio hivyo? So tunaenda controller, tunasema controller, si ndio? User controller tunasema tunaanza sign up, si ndio hivyo? Sign up, si ndio hivyo? Then tunatengeneza hii ni asynchronous parse request response callback function tunasema, then tunasema tunatumia try catch blocks, ndio hivyo? Catch blocks, ndio hivyo? Try catch block ambapo tukilifaa kule tunasema, si ndio hivyo? User tunasema tunalifaa kwenye schema hapa, schema ya user, si ndio hivyo? So tunakuja hapa tunasema kwenye, au tunaweza tukasema tukalifaa kwenye user model, si ndio hivyo? User hapa tutahitaji kwenye request body tutahitaji nini? Email pamoja na nini na hapa password, si ndio hivyo? Then tunasema is equal to request dot body, si ndio hivyo? Then hapa tutahandle ile error, tunasema error, si ndio hivyo? Then tunasema console dot error, si ndio hivyo? Nasema error dot message, si ndio hivyo? Then tunasema response dot status, status ya ngapi? Ya 500 dot, si ndio hivyo? Dot json, nasema message internal server error, internal server nini error, si ndio hivyo? So tutatengeneza nini? Tunaweza tukasema then baada ya hapo tuka export module dot export sawa sawa na nini sign up, si ndio hivyo? Sign up, si ndio hivyo? Then tunakuja pia upande wa kulogin, sign in const sign in, then tunasema asynchronous request pamoja na response, then tunakuja tunaweka hichi kitu kwamba tunaweka try catch block, then tunasema catch level error level, then tunaweza tukaichukua, tunaichukua tu hii hapa, then tuna copy, tunakuja tuna paste hapo. Then hapa pia tutahitaji nini? Tutahitaji email pamoja na password, si ndio hivyo? So let's say nitaichukua hii nitaicopy, then so tunakutana na kitu hiki hapa. So hii hapa ni kwa ajili ya sema sign up kwa ajili ya kulogin, then nasema sign in kwa ajili ya kulogin. So pale juu kwa ajili ya kujisajili, hapa chini kwa ajili ya kulogin. Then tuna export hii, tunakuja tunaiweka hapa. Tukija kwenye routes ya users, ndio routes ya user hapa. Kwa hiyo itakuwa inahusiana na kulogin. So tutakuja hapa tutatoa hichi kitu, tunasema hii ya sign in, nasema sign in hapa, ndio hivyo. Then tunakuja na kwenye sign up pia tunatoa inasema sign up, ndio hivyo, sign up. So tunakutana hivi. Tukija huku anasema kuna class sign up, sign up is not defined, so tunakosea define. So hapa sign up, ndio hivyo. Wengine wanatumia login na register, so mimi nimetumia, then tutaweka hichi hapo kitu. So fungua terminal, kila kitu kipo poa. So kwenye endpoint ya hapa tunaanza kwenye ku sign up. So before ya hivi vyote tunaanza na sign up, kwamba ili user, tunakuja hapa kwenye fanya illustration kidogo kwamba hii user aweze kufanyaje, sorry, ili user aweze kujisajili, si ndio, anahitaji nini? Email pamoja na nini na Password, si ndio hivyo? Email pamoja na nini? Na password, si ndio hivyo? Na email inabidi iwe nini? Inabidi iwe unique, si ndio hivyo? Unique, si ndio hivyo? Unique. Na kumbuka kwamba baada kwenye kulogin user atataja email na password. Kwenye kulogin atajaza hivi vitu, ila kwenye upande wa kuhifadhi hizi info za database za nini, info za nini, email na password kwenye database inabidi iwe encrypted. Kwa sababu gani? Kwa sababu gani? So tunafanya for security purpose kwamba hacker, kwa mfano mtu akipata access ya database, inamaanisha kama utaistore plain password, inamaanisha mtu anaweza ikatokea attack akaona email pamoja na password vyote akafanikiwa kupata credentials zote na akatumia kwenye login. So sio kwamba ndo tuna, yani kwamba tuna mtu hawezi kulogin. So kuna security considerations za kuzingatia nyingi sana. So kwa basic kwa saizi tunaweza ndo hizi. So kwenye hapa kwenye ku encrypt password tutatumia library inaitwa bcrypt, si ndio hivyo? B crypt. So bcrypt ni nini? So tukija hapa, si ndio hivyo? Tutasoma maelekezo yake kwamba anasema hivi hizi optimized JavaScript, anasema optimized bcrypt is JavaScript with zero dependence. So hapa documentation zake hazieleweki, hazieleweki. Wapi tuje wapi, bado haisomeki. So tunaweza tukaja wapi, tukaja labda hapa tu kwenye AI. Bcrypt is optimized pure JavaScript implementation of bcrypt password hashing. Unlike the bcrypt nini package, it requires zero C++ compilation time. Key features: zero dependence, cross platform. Key difference hapo. Kwa hiyo ina binding za C, ila hii hapa first anasema kwamba so ili kuweza kutumia, anasema hivi kwamba tuna install. Baada ya kuinstall tunafanyaje? Tuna hash password. Tuna hash password inamaanisha tuna change password into series of zile namba, zile labda namba ambazo hazieleweki eleweki, kwamba tunaifanyia encryption, ndio hivyo. So tuna hash password, then bcrypt.hash plain password na salt round. So inachukua vitu viwili, inachukua ile plain password pamoja na salt round ya ambayo yani kwamba work factor kwamba so wafuatilie vizuri kuhusu tunasema salt rounds bcrypt. Kwa so tukija hapa salt round ikasema determine the computational complexity of the hashing process. So the way anasema exponential increases number of hashing iteration calculated at 2 of nini power ya rounds. A higher number requires more compute. Yeah. So let us say kwa mfano hacker akafanikiwa kupata access, inamaanisha the way salt round inakuwa kubwa, si ndio hivyo? Anataka aifanye I encrypt ile, I decrypt ile nini ile password at the way nini, at the way tumetumia salt round kubwa, ndo jinsi ambavyo nini atatumia more computational power, na pia atatumia nguvu sana kwenye brute force, ila na pia ya kwenye brute force. Anasema why salt rounds matter. Salting bcrypt automatically generates a unique random salt for every password before hashing. This prevents identical password from producing the same hash and renders pre-computed rainbow table attacks useless. Ndivyo computational cost, ndivyo computational cost. Kwa hiyo increase the salt round by one doubles the time it takes to generate or verify a hash. Then anasema adaptability. As computing hardware becomes fast over time, they can bump salt round to maintain the same level of password crack resistance. Most security experts in the OWASP nini password storage guide recommended the following year. So wengine wanaweka salt round kwenye range ya kuanzia 10 hadi 20, anasema hivi 10 hadi 12. The Current industry standard. This is that in a hashing time of rough up and modern device which provide excellent protection against brute force. Anasema salt rounds pia ideal for high sensitive system if your server hardware can tolerate the solo logging. So I think hii inatumika kwenye pia kwenye Tor, zile nini Tor nini network, not network in dark web. So maana ukijaribu kulogin inachukua sana muda. So ila kwenye system yako ambayo ni fast unaweza ukatumia round hapa. Anasema not in performance, you should tune your salt round to be highest value your server can handle without noticeably delaying legitimate user. In many modern applications periodically benchmark their production server and adjust the round so that password verification takes year. Would you like helping? So unaweza ukaja kwenye nanili hapa uka increase ukaweka nini, ukaweka hash labda say mimi, si ndio? So then ina generate nini, ina generate hash. Kwa hiyo hii hapa, so kwa mfano tukawa tuna password inaitwa nini, labda tuseme expense nini 1 2 3. So ikiwa hashed inakuwa kwenye format hii. So at the way na reduce, ndio tuseme na reduce by 10 na reduce, anasema medium source. So ngoja ni copy ni kwenye documentation, nasema bcrypt hash generator. So itakuja huku readme, tunasema kwa ajili ya kurefer bcrypt hash generator, then copy taipaste hapo. So hapa the way unapunguza ndo the way itakuwa haka ni rahisi kufanya brute force na kufanyaje kujaribu ku decrypt hiyo ni text. So the way unapunguza kwambia medium security, not recommended, low security, not recommended for production. So hii inaweza kutumia for testing. So labda umefika moja uta generate hash inakuwa hii hapa, so inakuwa weak. So at the way wenyewe wana recommend kwanza kuanzia 10 hadi kwenda kwenye ngapi? 10 hadi kwenda kwenye 12. So ukikuta hapo wanasema hivi suitable for production, high security. Wengine wanaweka hadi 20 huko, so inakuwa kama hivyo. So ndio kitu anasema hivi, anasema hapa, so subiri generate hash hapa, page is storing, so inachukua time. So bcrypt how many rounds, wengine wana suggest 12. So unaona kama inachukua muda sana, nasema nikaicopy 20 sema. So hapa nitaingiza password. Let's say password yangu ni labda mwalimu expense ndio 12, ndio. So kwenye database itaenda kustore password ambayo ipo kwenye hii format baada ya kuifanyia hashing, ndio kitu kama hicho. So tuseme tuweke hadi 20 hapa, naona huku ina labda maybe store, labda inatumia computation nyingi. So utalifaa pia kwenye upande wa documentation, kuna documentation nyingi sana kuhusiana na hizi issue. So huyu naona alikuwa anafanya project, achana nayo. So ndo kitu kama hicho. So ndo kazi ya nini ya bcrypt library. So tukija huku tunasema hivi kwamba kabla user, sorry, tukija hapa si ndio hivyo. Kwa hiyo user akisha, tunasema user ataenda kwenye ile page ya nini, page ya nini, tunasema sign in, sign up, ndio hivyo. Akienda kwenye page labda kwenye sign up, then tutatuma request kwenye API, then akijaza email pamoja na password, then tunamwambia labda tunaangalia kama email ina exist, si ndio hivyo, au hai exist. Kama ina exist tunamwambia this email is already in use, then tunamwambia ajaze password, si ndio hivyo. Kwenye password tutaibidi tutai bcrypt kwamba iwe kwenye tutafanyaje, tutai encrypt kwenye series of numbers labda x nini nini, kutokana ambapo kwenye bash, kwenye bcrypt library tunatumia hash function kwamba bcrypt.hash tuna pass plain password pamoja na salt Routes. So kuna wengine salt routes huwa wanaziweka kwenye environment variable as well. So tukija hapa, si ndio hivyo, tutakuja hapa tuta capture username na password. So tutaangalia amejaza hizi details zote, si ndio? Tutasema nini? Email pamoja na nini? Pamoja na password, si ndio hivyo? Password, si ndio hivyo? Password. Then tutasema tuna return, si ndio hivyo? Response.status, response.status ya ngapi? Ya 400, kama atakuwa hajajaza details zote. Then nasema message, si ndio hivyo? Message nasema enter email and password, sijui kama unanipata, email and password. Then baada ya hapo tunaangalia je, email ina exist? Nasema const email is equal, ndio hivyo, tunachukua ile username model, si ndio hivyo? User model dot find. Kwenye MongoDB kuna functionality inaitwa find one, ndio hivyo. Kwenye find one tuna pass nini? Email, si ndio hivyo? Tunatafuta nini? Email, si ndio hivyo? So hapa tutaita hii exist, si ndio hivyo? Exist find one, si ndio hivyo? So nasema hivi if nini, if labda tunaangalia if nini, if exist, si ndio hivyo? If exist, then tunamwambia return, tuna return nini? Tuna return response.status, status ya ngapi? Ya 400, ikiwa ina message kwamba email in use, ndio hivyo, email labda already in use. So inakuwa kitu kama hicho, so kwamba tunamwambia email already in use. So kama email haipo on use, nasema const, ndio hivyo, nasema new user is equal to nini? New user is equal to await, ndio hivyo, user, ndio hivyo. So sorry, ila kabla haya yote hatujafanya, inabidi tu bcrypt tu download nini, tufanye installation ya bcrypt ni dependence. So tuta close hapa, tunakuja tunaandika tu bcrypt dot bcrypt npm. So ukiandika bcrypt npm tunakutana na hichi hapa kitu, then tunakuja tunaicopy. Tukishaicopy tunakuja kwa ajili ya kufanya installation, tuna paste hapa npm install bcrypt. So tukisha install hii bcrypt library, tukija huku anatoa maelekezo, anasema a library to hash your password. You can read bcrypt in Wikipedia, pia how to store password. If you are submitting bugs, version compatibility, security issues, compatibility not install via VPN npm. So tuta install hapo, tuta hash password. So tutalikuwa tuta pass salt round, then my plain password and other password. Then tunasema hivi to hash password generate a salt and hash on separate function. So tunasema hivi bcrypt salt, then tunasema technique 2 tuna generate, then tunasema hash, tuna pass plain password ambayo hiyo tunatoka kwenye request.body, tunaweka pia na salt round, ndio hivyo. Then kwenye kulogin tuna compare plain password na password kutoka kwenye request body. Naona hapa hii site iko down, so ndio hivyo anasema bcrypt is the password hashing function designed by Niels Provos and David Nainu. It is based on the Blowfish cipher and presented at use. So kuna maelekezo mengi sana ambayo utayapitia, so ndio hivyo. So kuna watu wenyewe wamededicate kwa ajili ya nini, kubuild tools. Kuna watu wenyewe wamededicate kwa ajili ya kutumia tools, so kitu kama hicho. So tukija kwenye part ya readme tutasema tutaweza maelekezo pia, sema bcrypt Wikipedia, si ndio hivyo? Then tutaiweka hapa, so tuta close. So je, nafanyaje kutumia bcrypt? Tukiangalia bcrypt imekuwa installed tayari. So nitakuja wapi? Nitakuja hapa, nita import, nitasema const bcrypt, si ndio, is equal to require nini hii library, yani sorry, bcrypt hii hapa. So tukija hapa tumefanikiwa kuimport hapa. So route hapa iko sawa, sign in, so sign in post hii kwa ajili ya kusign up. So let us say tuna test kwanza hapa sign up.
Hii tutaita nini? Sign up slave. Tukituma request tunasema kwamba connection refused, so tumesahau kuistart server npm run dev. So tuna run development dependence. Then tukija huku tukatuma request, anasema hivi kwamba internal server error. Tukiangalia kwenye console anasemaje? Cannot destruct email as it is undefined. So tukija hapa anasema tumepass email password, sasa request body, then cannot destruct of destructor property. So let us say tuna pass hapa email pamoja na password, email pamoja na nini? Password. Tunasema email, ndio hiyo email sawa na me@gmail.com, ndio hivyo. Then nasema password sawa sawa, labda tuseme nasema njox, ndio tuseme njox labda hivyo, ndio hivyo. So ta beautify hapa, then nita save, tuma request tuone ina nasema email already new. So kuna inaonekana tumefanya kuna tatizo. Kwa sababu gani? Hii email haitumiki, sio? So anasema hivi email already in use. If nasema hivi kwamba hapo request is equal to ya kwamba tunaangalia email amejaza. So baada ya kujaza tunasema exist, tunaangalia exist, ndio hivyo. If labda tuseme hapa tunaangalia kwamba email, je, tukifind one tunasema email dot, tunaangalia kama je email ina exist kwenye nani yetu, kwamba if exist is equal to exist, tunasema tuna find one, ndio hivyo. Exist email already in use, tunasema so let me try. So let me tuanze kwenye flow kwanza. Tukianza hivi then tutakuja hapa tutasema labda tutatuma request. Tutatuma request maana yake ni hang, hakuna kitu kinachoendelea. Then hapa nitasema log, si ndio hivyo? Nitailog nini? Email pamoja na nini? Na password. Nasema email pamoja na password, si ndio hivyo? Email pamoja na password. So nikija huku nikatuma request hapa, tukiangalia kwenye terminal tutakutana na email pamoja na password hivi hapo, maana tushavipass kwenye request.body hapa, si ndio hivyo? So nikija huku pale vimefanikiwa, then hii tunaweza tukai comment, si ndio hivyo? Then baada ya hapo let us say nini? Let us say tunafanyaje? Tunaangalia kwamba vipi kama nisipojaza email, so nisipojaza password, so nita collect then nitatuma request. Tuma request anasema email and password is required. Labda nikatuma empty body, si ndio hivyo? Save. Then nikatuma hivi nasema email, so zote zinahitajika. So hapo nikiangalia nikituma request inakuwa bado ina hanging hiyo request, ila kwenye maana hapa tuli comment ile email pamoja na password. So baada ya kutuma hichi kitu tunaangalia kwamba email kwamba ipo in use, sio hivyo? Nasema if, sio hivyo? Tunasema tunaangalia kwanza const, si ndio hivyo? Exist, si ndio hivyo? Kama tunaangalia kama tunasema await, si ndio hivyo? User dot nini? User dot find nini? User dot find nini? One, si ndio hivyo? Find one, find one ambapo unaweza ukalifaa pia kwenye documentation nasema find one mongoose. So hizo hatutumii pia tunaweza kai. So anasema hivi kwamba find one method in Mongoose used to querying data from here. It provides a simple, efficient way to retrieve a single document that matches a SQL condition. Find one, so tuna pass query yetu ambayo ni itakuwa tuna find nini? Sisi tuna find email. So tukiangalia basic usage hapo find one age. So I think inaweza ikawa ina pass, tuna pass kama nini object find one is query condition, yeah, find one, yeah. So hii hapa tuna pass hapa kama object. So tukija huku tunakuja hapa tunasema find one email, email.
So tuna pass, usahau pia kwamba tuna pass nini? Email. So tukisha pass email, so hapo ndo kinachofuata tunaangalia, je, hiyo email ina exist, ndio hivyo. So tutakuja hapa tutasema hivi, labda tulog nini kwenye console tuione hiyo exist, ndio hivyo. Kwa hiyo exist tunasema, ndio hivyo, tutakuja hapa console yetu, then tutatuma request ya nini? Ya kulogin, ndio hivyo. Tuma request ya kulogin hapa, tukiangalia null kwa sababu haiexist. So tunasema hivi if, tunaangalia if, ndio, kama email ina exist, ndio hivyo, if exist, ndio hivyo, if exist nasema tu ndo na return. So mistake tuliyofanya pale mwanzoni inabidi find one ipokee object, tunasema return response dot status, ndio hivyo, response dot status kwamba 400, ndio hivyo, kwamba ndio hivyo, message nasema email nini already in use, email already in use, ndio. So kitu kama hicho. Then baada ya hapo tunasema tukija huku tukatuma request hapo itakuwa ina hang kwa sababu email haipo in use. So ndio hivyo. So tukija hapa then tunasema hivi kwanza kwamba password const, ndio hivyo, hashed, hapa ndo tuna hash password, hashed nini password is equal to await, ndio hivyo, await nini tunasema bcrypt dot nini hash, ndio hivyo. So ukija huku ukaandika bcrypt dot hash, ndio hivyo. So bcrypt dot hash inachukua vitu viwili, ndio hivyo, inachukua vitu viwili, inachukua password yako pamoja na salt nini rounds. So tukija hapa tunasema tuna pass nini password ya pale juu, password pamoja na nini na salt nini rounds, password ya pale juu salt round, tunasema salt round, tuseme maana amesema ni salt round ndio ina determine kwamba itakuwa ugumu kwa kiasi gani kwenye mtu akitaka kufanya brute force, ndio hivyo, au akitaka adecrypt hiyo nini hiyo password. So amesema hivi kwamba mara nyingi zinaanzia 10 hadi kwenda kwenye ngapi? Kwenye 12. So naweza nika create variable, ndio hivyo, nikasema const, nasema salt rounds sawa sawa na ngapi? 10. So nikiandika salt rounds sawa sawa na 10, then hapa nitapass ni salt nini salt rounds hapa, salt round hii hapo. So wengine huwa wanaistore kwenye environment variable. So hapa nita log in ile hashed password yangu niione, si ndio hivyo? Nasema console.log, si ndio hivyo? Dot log in hashed nini hashed password, si ndio hivyo? Hashed password, si ndio hivyo? Kwenye console tuione vizuri. So nikiangalia mambo kwenye console kila kitu kipo poa, kipo poa. So nikija hapa then nitairun, nikishairun nategemea kwenye terminal nitakutana na hashed password. So imekuwa hashed password ambayo ipo kwenye format hii. So hii null inatoka wapi? Tunaitoa hii, si ndio hivyo? So tunakutana na hashed password. So pia nikituma request huku, si ndio hivyo? Tuma request huku, nikienda kwenye terminal nakutana na hashed password. So ndo hashed password yangu hapa. So baada ya kufanya hapa, tunakuwa tuseme tunaenda kuistore kwenye database. So kwenye kuistore database hatu store plain password, tunaistore nini? Hashed value. Kwa hiyo tunasema const, si ndio hivyo? New user is equal to await, si ndio hivyo? User dot nini dot create, si ndio hivyo? User dot create, tunasema user dot create, si ndio hivyo? Then kwenye user dot create tuna maana inapokea object kama ilivyo kwenye find one, inapokea object ya email pamoja na password, si ndio hivyo? So kama tutasema tutaangalia je user ni sahihi, tunasema is kwamba kama is not equal to new user, si ndio hivyo? Then tunasema return response dot status, ndio hivyo?
Status ya ngapi? Ya 400, si ndivyo? Hapa tuseme 404 not found, si ndivyo? JSON, si ndivyo? JSON method message nasema user not found, si ndivyo? So then hapa ndo so tutakuja tutasema response dot status. So hapa password hatu store plain password, tuna store nini? Hashed password. So tutapasi, then tutasema hashed nini? Hashed password, hashed password hii hapa. So baada ya hapo tuta return response status ya 201 kwamba then tunasema JSON, ndio? Then tunasema, si ndio hivyo, labda tunasema hivi sasa, tunasema user created nini successful, so hivyo user created successful, labda tutapass na nini, na new user ili tuweze kuona, sio hivyo, new user. So inakuwa hapo. So tukisave hapo, naona kama kuna error pale, naweza kaangalia hapa, anasema expression, so hamna error yoyote. So tukija huku tukakuja hapa leo tuka send request, send request anaambia internal server error. Je, kuna tatizo hapa? Tukija hapa anasema hivi new user is not undefined. So tukija hapa new user wapi, anasema new user is not undefined. So nasema tukija, so tuna debug step by step hapa, salt round, salt round hii hapo. So add part hii hapa tulifanikiwa kui console log hash password, then tuna create new user, new user is equal to user.create, ndio hivyo, user create hapa, sorry. So nasema kwamba new user is equal to await user.create, ndio hivyo, user.create tunasema hivi kwamba ukija huku anasema new user is not defined. So unaweza ukaja ukafind ukaandika new user, si ndio hivyo? So ukiangalia new user unaanza kurefer kwenye endpoint hizo zote za new user kwamba new user sehemu ya kwanza hii hapa, kwamba sehemu ya pili hii hapa, kwamba hapa na so error inatoka wapi? Nasema is equal to new user. So naweza kusema tuka comment hii first, si ndio hivyo? So then tuka angalia, then tukatuma request, tuma request, anatuambia kwamba email already in use. So kuna sehemu kwamba inaonekana kuna sehemu kuna error, ndio hivyo. So I think inawezekana. So tukienda kwenye Mongo tuangalie kwamba je, huyu user ni kweli ana exist. Tukienda kwenye Mongo, sorry, kwenye Mongo, so hapa hichi hapa kitu user created successful lesson ita connect hapa, so ita collapse, tutaenda kwenye upande wa expense tracker, so tukija kwenye users is true kwamba user ana exist na password ipo ipo. So kuna mistake hapa kwamba tumefanikiwa kumsave user ila inaleta error. So unaweza kusema kwamba tuweza sema kwamba so let me try to delete this user, then nakuja huko save sio, baada ya kuinandia nasema hivi ni user, so na ngoja tufanye hivi tujaribu hapa. So tukija hapa sema hapo sawa, server ina load successful, then naweza sema hapa tukatuma request, anasema yeah, so error ilikuwa tu kwenye each part kwamba user successful na message hii hapa, so tunaweza tuka save. So tumefanikiwa, user amesajili, fanikiwa kujisajili, amejaza email, password pamoja na details zake. So baada ya hapo ndo part hiyo ya jisajili.